Ile flanks ya kule iteua ya kukimbiza watu. Akikaa Yao tumesema nyuma anakuwa kama Kyle Walker, akikata mstari katikati anakuwa Dani Alves. Sasa yule mstari ndio kuna Yao alafu kuna Mbappe. Kwa hiyo kule tunawatumia Kaizer Chiefs kesho kama mfano waone booster ambao tunazifungia upande wa kulia. Upande huu ambao tumesimama sasa hivi hii ni zone ya matechnician. Hii ni technician zone. Nyuma tukamweka Hoist Lomalisa Mutambala, akawepo Nickson Kibabage mmoja katika hao. Alafu mbele hapa akawepo Scooby Doo, Scooby Master, waziri wa raha. Sasa wanaocheza upande wa kulia kama wana simu yenye uwezo wa kuona, ikifika mechi na Yanga jivunje, umwa, ukwepe aibu. Sasa upande huu watalala sana watu huku, wataumia sana, watagaragaza, watakuwa patoshi huku upande huu wa kushoto. Katikati pale tunaye Nungu Nungu Master Jonas Gerard Mkude, tunaye pale Pacome mchezaji Mkude. Sasa Pacome huyu kitu pekee anachokipenda duniani ni mpira. Piga nyimbo ya Mario inaitwa Sumu. Wewe unapangia muziki sana kichwa. Sumu wapo kesho. Tunaye pia mtaalam Chino Wanaman. Yuko pia na mtaalam Fid Q. Jina lake ni Fid Q. Ngosha Wanaman. La kule Fid Q kule sasa ni Ngosha Wanaman. Kesho kwa mara ya kwanza utamuona huwa anavaa socks. Lakini socks za rangi rangi itavaa kesho. Ama pia unajua kucheza kama unavaa socks za shule, socks nyeupe. Unavaa socks za rangi rangi kidogo. Sasa kesho Fid Q atapanda hapa. Watakuja kutoa burudani. Kwa hiyo tumechukua wasanii ambao tunajua watu watakaokuja hapa wataenjoy. Lakini la pili, shughuli inaanza asubuhi saa 4. Kwa hiyo kuna vyakula. Watu wanaulizia sasa tushaingia saa 4 tutakula wapi? Tumetanga maeneo, mtapita mtaona ambayo vyakula vitauzwa siku ya kesho. Lakini wako wenzetu na si ambao wao hawawezi kukaa masaa yote hayo hawajapata burudani ya koo. Tunaelewa bwana, utaratibu wa kawaida kabisa na utaratibu uzingatiwe. Watu hawawezi kukaa masaa 12 hapa hawajapata burudani ya koo. Kwa hiyo niwaambie waandamizi ambao hamwezi kuishi siku moja bila kupiga vitu kesho hivyo kumwaga. Kesho ni mtoko. Yaani ukija hapa kesho unapata kila kitu. Unapata mziki, unapata burudani ya koo, unapata football ya viwango, unapata chakula kizuri. Kwa hiyo niwaambie mashabiki, wanachama Young Africans na Watanzania ambao wanataka entertainment, kesho mapema tukutane Benjamin Mkapa. Kama haujanunua tiketi yako mpaka sasa hivi, hautukosei, unaikosea nafsi yako kwa sababu unainyima fursa ya kuja kupata tukio kubwa, kuenjoy mpira mzuri, kuenjoy tukio zuri siku ya kesho inshallah.
Vipi kwa upande wa tiketi?
Tiketi mpaka sasa hivi zinakwenda vizuri. Watanzania wamehamasika sana, mashabiki wa Young Africans kununua tiketi, na tuliboresha wenzetu wa Ncard, tiketi zipatikane kwa mfumo wa simu, wananunua sana tiketi, na ninaamini wote waliona mechi ya mwisho ya Young Africans tuliocheza na Usma hapa.
Hali ilivyokuwa siku ya mwisho kupata ticket. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania, tumieni hii siku ya leo vizuri. Ukitoka kwenye shughuli zako, pitia kwenye vituo vilivyotangaza. Kama vituo viko mbali, chukua simu yako, nunua ticket ili kesho ukija Benjamin Mkapa, wewe unakuja kwa ajili tu ya kuenjoy. Unafika unaingia. Na sababu kesho ni Jumamosi, kwa maana yake una enjoy to the fullest.